Maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al
Mwezi wa Ramadhani una rehma nyingi ambazo tukianza kuzungumza tutozimaliza hapa, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu atuwezeshe tupate neema yake, tupate baraka zake, na atuwezeshe madamu tumeanza kwa salama, Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufunge kwa salama. Pili, kama nilivyoongea, ya kuongea ni mingi na nitakapoongea siwezi yamaliza yote. Kwa hivyo hapa ndugu zangu pia nao kidogo wachangie yale yaliyomo katika mwezi wa Ramadhani na rehema zake inshallah.
Assalamu alaikum. Wallahi Ramadhani neema tu. Ramadhani imetufundisha mambo mengi jamani. Kuna mambo mengi tulikuwa tunayafanya ambapo saizi hatuwezi kuyafanya. Unaona? Tulikuwa tunaweza matani mengine ambayo si ya kawaida. Lakini hivi sasa alhamdulillah kila mtu ameregesha nyoyo zake kwa Mwenyezi Mungu, akaona ni siku njema, ni siku ambayo tunafanya tunakuwa wanyonge, tusipigane na watu wala kutukanana. Kwa hivyo twashukuru mwezi huu untutembelea, Mwenyezi Mungu atujalie tumalize salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwanza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuupata mwezi wa Ramadhani, kwa kufikisha siku kama hii, na inshallah Mungu atupe uwezo tuweze kuumaliza salama kwa uzima na uhai. Ramadhani hii yatufunza mambo mengi sana, mambo mengi ambapo siwezi ongelea mengine isipokuwa machache kidogo. Yaani kwa ufupi, bismillah. Kwa ufupi inatufunza kadri ya ndugu zetu ambao hawana uwezo. Kuna ndugu zetu wengi sana ambapo mahali walipo kula ni shida na mavazi na mambo mengine mingi kadhalika, sio? Na katika mwezi huu pia unatufunza kuwa na kutukumbusha kuwa ibada ni lazima. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni lazima kwa kila siku, kila wakati ambao unastahili mtu kufanya ibada. Alhamdulillah tushafikisha mwezi huu, basi na sisi tuwakumbuke wale wenzetu. Inatukumbusha pia kwa kutoa sadaka, kwa kutoa zaka na kutoa mambo mengine mingi inshallah. Mimi sina mingi, basi yao machache. Karibisha ndugu zangu pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru kwa mwezi huu kutupata pamoja, na pia tunashukuru mwezi huu wa Ramadhani unatuleta sote pamoja, na inshallah na heri na neema zake ndo kama hivi twaziona kwa kuonana kwa kila siku pamoja na kubadilishana mawazo, na inshallah na kupeana dua vile vile pia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sio chapisha ndugu yangu.
Salamu aleikum jamaa. Mwanzo twashukuru kwa Mwenyezi Mungu kufika Ramadhani yetu ya sita, wengine ya saba. Twashukuru sana ile mbaya, kuna wengine wanatamani, wengine hawako sahihi. Ushaona kutia na imani, alafu mwezi huu kidogo atupa imani, twabadilika. Kuna mambo mabaya mabaya kibao alikuwa tukifanya. Sasa hii twashukuru hiyo imani kidogo imetuingia, kidogo tumerudi nyuma. Alikuwa tuomba hii menzi ije miwili, usije mmoja, yani kwa mwaka ije miwili, ilimishe watu zaidi ile mbaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tunashukuru mgeni wetu, ustadhi wetu, shekhe wetu Obo. Karibu sana hapo uko nyumbani. Alhamdulillah, Ni mwaka wako wa pili kuwa na sisi hapa. Mwaka jana pia ulikuja, na leo jana juzi nimesumbua watu wako sana kuwa twakuhitaji, na inshallah mwaka ujao pia tukijaliwa pia twakuhitaji tena. Sisi bana ni vijana wa mtaani, wahangaikaji wa matatu. Alhamdulillah, kile kile kidogo tuko twasaidiana saidiana hapa na pale. Lakini ombi langu naomba ustadhi, kuna wazazi wengine hapo wanafanya mabiashara ndogo ndogo ambao kidogo wanahitaji mkono. Kama utakuwa inshallah mkono wako utafanya kama ulivyofanya Ramadhani iliyoisha kutoa, lao ungetupa hata kama ni mifuko 5 10, hawa mama zetu hapa nao pia tuwapatie chochote wasaidike inshallah. Inshallah hiyo tu ndio nilikuwa naomba kutoka kwako, na inshallah utanijibu vile utaamua. Sawa, shukrani jamaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu, Ramadhani imekuja, wengi wametamani Ramadhani wamekosa, na sisi tumebahatika mbele ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Na wahusia wenzangu faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pale ulipotoka, kama umerudisha imani, tuendelee na imani hiyo hiyo mpaka baada ya Ramadhani. Na nawahusia wenzangu pamoja na kujihusia mimi mwenyewe pia. Ndugu zangu, tusifungue saumu tukakimbilia mihadarati. Tusifungue saumu alafu tukakimbilia mihadarati. Wengine tukishafungua saumu tunaruka kwa mogoka, tunaruka kwa sigara, tunaruka kwa mabangi na vitu vingine. Kwa hivyo nawahusia vijana wenzangu, tusirudi kwa hiyo mihadarati. Mungu akiwezesha pia baada ya Ramadhani ndio iwe tushasahau kabisa. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo twashukuru sana tumeupata tena mwezi mwingine, alhamdulillah. Naombea ndugu zangu, huu mwezi unatufundisha mambo mingi sana, mwezi huu wa Ramadhani, na hii ndio maisha ya Waislamu watakao waishi. Lau kama angekuwa tuishi hivi miaka yote, hakuna mtu angekuwa na shida. Na kila mwenye ambaye anacho yani ajifunze kutoa. Mwezi huu atufunze, yani tutoe. Tunapotoa ndo tunapopata. Na huyu ndo mwenye kuombwa, hakuna mwingine zaidi yake yeye. Angalia, utapata matajiri wanainuka wanafanya ibada kwa wingi, watushinda sisi ndo wenye dhiki. Na huyu ndo mwenye kuomba, na huyu ndo wa guarantee. Wacheni wao wengine wamuomba mtu akupa deti sijui ni huyu ni guarantee, utapawa, bora una imani ndani ya nafsi yako. Huyu ndo wa kuomba wa guarantee. Sasa hii mwezi wa Ramadhani unatufunza life, yani ambao Waislamu watakiwa waishi. Kama una akili zako timamu, angalia mwezi wa Ramadhani, zile dhiki dhiki zile ambao waweza kuumiza kwenye roho hakuna, kwa sababu mtu anapata ile imani yuwatoa, na ukitoa wapata hiyo hiyo. Hata wakati wa kufungua mwadhini ile ukampa mwenzako ile tende, tayari wewe ushajiongezea kitu. Sasa watu wengi mwezi huu wanashindana kwa ibada, kwa mambo kama hayo. Sina lengine zaidi. Mwanzo tuwashukuru sana pia maustadhi wetu kwa kutuongoza, kwa kutuweka njia ya usawa. Ustadhi.
Naam, kiuhakika mashallah, nimefurahi sana kwa maoni na mafunzo waliotoa ndugu zetu na nasaha walizozitoa kupeana wao kwa wao, lakini nimefurahisha sana kwa kule kusema kwao ya kwamba Ramadhani imewaeka wao, ilikuwa wakifanya mingi yasiyokuwa na maana, lakini kwa kupitia Ramadhani wamekuwa yale waliokuwa wakiyafanya yasiyokuwa na maana sasa hivi wameacha. Bali mmoja akatoa nasaha kuambia wenzake ya kwamba leo tukifungua mwadhini na hata Ramadhani ikiisha na kutoweka, tusirudi pale pale tulipokuwa. Bali mwingine amesema ya kwamba Ramadhani imemfundisha ya kwamba kuna watu wako kwenye njaa na tabu na dhiki na shida, na mwingine paka akasema atamani lau Ramadhani ingekuwa miezi miwili. Huyo ndo amemaliza mchezo, na Mwenyezi Mungu awabariki vijana wetu, na yaonesha ishara ya kwamba kuja kwetu maskani na tija kwa taufiki ya Mungu itapatikana, ni sisi kuwaunga hao vijana. Na kuna mmoja amesema ya kwamba waomba wapate chakula hata kama ni vigunia 10. Mimi nimeitikia ombi kama hilo, na kesho inshallah nitawapa vigunia 10 vya chakula. Mungu atuafikie sote.
Na mpaka sasa hivi alhamdulillah, kwa iftari tunaendelea nayo kwa siku ya leo ni ile ile familia kutoka Canada. Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu alipe mema na mazuri fi dunia wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhila za Ramadhani nyingi huwezi hisabu, asiache muumini akiwa hana sababu. Swala za sunna yaqini hulipwa kama wajibu, za faradhi tambueni mara mbili hesabu. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Shime na tujipindeni kwenye hii Ramadhani, kwa matini Qur'ani tafusiri tusomeni, tusikilize mashehe watuambiayo ya dini, tahajudi tarawehe usiku tusimameni, Mola tatusamehe atuingize peponi, kesho tukasitarehe kwenye